Dodoma Jiji Football Club watapata sehemu ya asilimia inayotokana na mauzo ya jezi kama sehemu ya kuongezea kipato timu yenyewe. Kwa hiyo kadri mauzo yatakavyokuwa makubwa ndivyo timu ya Dodoma Jiji itapata faida pia kwenye mkataba huu. Huu ni mkataba ambao nadhani kwa Dodoma Jiji ni mara ya kwanza kupata nafasi ya kuingia kwenye mkataba kama huu katika historia, kwa sababu Dodoma Jiji kama mnavyofahamu imeanza mwaka 2017 na mpaka sasa hivi imeshakuwa kwenye ligi kwa miaka 4. Sasa kwenye mkataba huu tunaamini utaenda kuiwezesha Dodoma Jiji kupata vifaa vizuri sana, lakini kuweza kuperform vizuri na kuendelea kubaki kwenye ligi kuu, na inshallah inaweza ikaongoza ligi pia.
Uzinduzi ni tofauti kidogo, si jezi tu kama ambavyo imekuwa ikitamkwa, ni uzinduzi wa vifaa mbalimbali. Safari tumeenda kwenye wigo mpana zaidi, kwa maana ukiacha jezi ya nyumbani, ugenini na third kit, lakini mashabiki wetu sasa watapata fursa ya kupata bidhaa ya tracksuit, sandals, kofia na vitu kama hivyo ambavyo kipindi cha nyuma tulikuwa ni ngumu kupatikana. Tracksuit ama merchandise zingine zilikuwa zinaishia kwa wachezaji ama viongozi pekee. Kwa hiyo kwa sisi kwa kushirikiana na Net Sports Company tulikaa mezani tukakubaliana, wamewekeza kwetu, wamewekeza fedha nyingi katika makubaliano yetu ya kimkataba. Kimsingi wao watasimamia kila kitu katika eneo la uzalishaji, kwa maana vifaa vyote vya wachezaji, timu kubwa, lakini pia timu za vijana kwa maana ya under 20 team na under 17 team. Lakini ukiacha hilo, tumefanya makubaliano mengine kwa sababu pamoja na haya ambayo yanakwenda kufanyika, makubaliano mengine pia ni jambo la kibiashara, kwa sababu unajua wamewekeza kwetu kwa maana wanatarajia kuzalisha. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwa mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club na wapenzi wa kandanda kwa ujumla kutuunga mkono katika projekti hii. Ni projekti ambayo imewekeza fedha nyingi, tukitarajia itakuwa na mwitiko mkubwa, lakini tumekuja na strategy plan ya namna gani tunakwenda kufanikiwa. Hatua ya kwanza kabisa ambayo tumefanya ni hatua ya kihistoria kwetu kama club. Tumekuwa na duka letu sasa rasmi la vifaa vya Dodoma Jiji. Iko pale Dodoma Jiji Merchandise Shop, iko Windini kwa maana ya jengo la halmashauri pale, frame ile iko tayari imeshakamilika, ina vifaa vyote vya timu. Kwa hiyo kuanzia kesho asubuhi saa 2 duka lile litafunguliwa na litakuwa nafungwa kila siku saa 12 jioni. Duka hilo litakuwepo pale na vifaa vyote katika kipindi chote cha msimu. Lakini kama haitoshi, kuhakikisha kwamba tunakuwa na strategy nzuri zaidi, tumekuja na mobile shop. Mobile shop maana yake ni duka ambalo linatembea. Kwa hiyo tunalo gari ambalo linazunguka mjini kufanya promotions, lakini kuuza hizo jezi na tunataka tuone mbali zaidi. Gari hilo litakuwepo katika michezo yote ya Dodoma Jiji Football Club ambapo inakuwa inafanyika mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba merchandise za Dodoma Jiji Football Club zinakuwepo nchi nzima, zinafikia kila mpenzi wa Dodoma Jiji alipo na kila mwanamichezo kwa ujumla.
Na matarajio ya timu yetu kwa ujumla, tuna matarajio makubwa sana kuhakikisha kwamba timu yetu kuingia top 4 na kushiriki mashindano ya kimataifa next season. Na panapo majaliwa, Mungu akitusimamia na akituwezesha, matarajio yetu tushike namba moja siku moja, na huo uwezo tunao, na kwa pamoja sisi kama mashabiki tumejipanga na tupo tayari kuhakikisha kwamba timu tunaisapoti A to Z.